Karibu tena katika channel yako pendwa ya The One Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.
Wanaosema wanatamani Diamond amuoe Zari, mikono juu.
Moja kati ya mwanamke ambaye anapendwa sana Tanzania basi ni Zari the Boss Lady. Hii ni vibe kubwa baada ya kushuka katika gari na kupokelewa na wanafunzi ambao walikuwa na furaha kubwa baada ya ujio wake katika skuli ya Zanaki, skuli ambayo Zari the Boss Lady ameenda kutembelea na kutoa zawadi mbalimbali ambazo zinahusu watoto wa kike hapo. Sasa tukio ambalo limetokezea ni tukio ambalo watu wengi wameweza kustaajabishwa na mmoja kati ya mkuu wa tamasha hilo. Baada ya tamasha likiendelea, mmoja mkuu wa tamasha hilo aliweza kupewa nafasi ya kuzungumza. Jambo kuu ambalo aliliomba kwa wanafunzi na watu ambao waliweza kualikwa pale ni juu ya swala moja tu, na swala ambalo alipouliza ndipo wanafunzi waliweza kuweka vibe kubwa sana. Aliweza kusema kwamba ni nani ambaye anataka Zari aolewe na Diamond Platnumz. Baada ya kusema hivyo, basi kukawa na kelele kubwa sana na watu wengi wakatabasamu. Jibu likawa ni ndio, kwamba kila mtu anataka Zari aolewe na Diamond Platnumz. Mkuu huyo haikujulikana ni kwa nini ambaye ameweza kusema hivyo mbele ya hadhira, lakini inasemekana kwamba mkuu huyo pia anapenda mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa hiyo ndio ilikuwa nafasi ya huyo mkuu wa tamasha hilo la ugawaji wa pedi na ushauri kwa mimba za utotoni kwa watoto hao wa skuli ya Zanaki. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kupewa nafasi kwa kile ambacho kimeombwa mbele ya watu na watu kukubali, je, Zari the Boss Lady yeye angeweza kusemaje kuhusiana na kile ambacho kimeombwa? Kwani ikiwa unaombwa kitu lazima utoe sababu ikiwa umekubali au ukiwa umekataa. Sasa ndipo Zari the Boss Lady aliweza kushika maiki na kujibu kama ifuatavyo. Zari the Boss Lady ameweza kushukuru kwanza kwa mwaliko ambao ameupata wa kugawa pedi kwa watoto wa kike na kutoa ushauri mbalimbali kuhusu kuepuka mimba za utotoni na kuwashauri watoto wakazie sana masomo, kwani ndiyo msingi wa maisha mazuri katika maisha yao. Pia Zari the Boss Lady aliweza kumshukuru mkuu wa kitengo hicho wa tamasha hilo baada ya kumwomba Zari the Boss Lady aolewe na Diamond Platnumz. Zari the Boss Lady aliweza kusema hivi: nadhani watu wengi hawakuweza kujua ujio wangu wa mimi kutoka South Africa na kuja hapa Tanzania. Wengi wanafahamu kwamba nimekuja tu kwa ajili ya kuwaleta watoto wangu wamwone baba yao Diamond Platnumz, hivyo tu, lakini hapana, kusema kweli ni hapana. Mimi na Diamond Platnumz ndoa yetu imekuwa ikizungumziwa sana midomoni mwa watu, na nahisi kila siku zikienda ndiyo tarehe inazidi kukaribia. Niwatoe hofu kwa wale wote ambao wanapenda mimi na Diamond Platnumz tuwe pamoja kama mke na mume. Ujio huu ni ujio wa maandalizi ya harusi kati yangu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo sitaki kuongea sana kwa kile ambacho bado wakati wake kufika. Kikifika kitakuwa wazi kabisa. Lakini unapaswa kujua kwamba mahusiano yapo kati ya mimi na Diamond Platnumz na ndoa ipo, msio na wasiwasi wowote. Kwa hiyo kaeni mkoa kula kushuhudia ndoa kati yetu na Diamond Platnumz, kwani ndiye mwanamume pekee ambaye nampenda sana na ndiye mwanamume ambaye amenifanya mimi nije huku Tanzania, na ndiye mwanamume ambaye amenifanya nipate marafiki na watu wanaonipenda sana huku Tanzania. Kwa hiyo msio na wasiwasi wote kuhusu ndoa yangu na Diamond Platnumz. Wakati mzuri unakuja, kwani mambo mazuri hayahitaji haraka. Baada ya Zari the Boss Lady kujibu kwa njia hiyo, shangwe likawa kubwa sana kwa wanafunzi wa hapo ambao walokuwa walienda kumwona Zari. Ndipo maofisa mbalimbali waliweza kushangilia na kupiga makofi kwa kile ambacho Zari the Boss Lady amekijibu kwa hadhira ya pale. Lakini kukawa na maswali mengi sana kuhusiana yeye na Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz kwa muda mrefu sana kuweza kuzungumzia mahusiano yake yeye na Zari the Boss Lady. Watu wengi wamekuwa wakimshika sana Zari na kutaka kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea hadi sasa kati yake yeye na Zari the Boss Lady, kwani kumekuwa na movement mbalimbali ambazo zikiendelea baina yake yeye na Zari the Boss Lady. Hata Diamond Platnumz alipokuwa kule South Africa kukawa na picha mbalimbali ambazo zilikuwa zikionekana Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wakiwa pamoja, jambo ambalo limekuwa na vibe kubwa sana kwa mashabiki wa Diamond Platnumz na kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady, wengi wakitaka kujua ni jambo gani ambalo linaendelea. Sasa mambo mengi karibu yanawekwa wazi kwamba jambo ambalo linakuja ni jambo kubwa sana ambalo watu wengi wamekuwa wakilisubiri kwa hamu. Unajua mahusiano ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ni mahusiano zamani sana, ni mahusiano ambayo katu hayawezi kuisha. Ni mahusiano ambayo watu wengi wanahusudu na mahusiano ambayo yatafika mbali kwa sababu wengi wanajielewa na wanamuelewa Zari the Boss Lady kwa mwanamke pekee ambaye anamfaa Diamond Platnumz. Sasa ni kila mtu anahusudu mahusiano hayo ambayo Zari the Boss Lady anayo. Kwa hiyo kila mtu angependa kumwona Zari kuna siku anaolewa na Diamond Platnumz, jambo ambalo kila mtu anatamani hata leo liweze kutokezea. Lakini watu wengi wameweza kuondolewa hofu kwa kile kinachodaiwa kwamba mambo mazuri hayahitaji haraka. Muda sahihi ukifika, basi jambo hilo litakuwa wazi kwa kila mtu. Kila mtu atajua siku, saa na lini wawili hao wataweza kufunga ndoa, yaani Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Sasa kukawa na comments nyingi sana zikiweza kumpa pongezi Zari kwa ajili kile ambacho kimeweza kutokezea, kwani hatua kubwa ambayo Zari the Boss Lady ameweza kuifikia, kupata ubalozi nje ya nchi yako ni jambo kubwa sana, na hiyo inaonyesha kwamba watu wengi wanakupenda kwa kile ambacho wewe kama wewe unakifanya na kile ambacho watu wanakusapoti kupitia wewe na kazi zako. Drop comment yako chini kwa kile ambacho kinaendelea kwa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Asante, asante.